Kuoa binti mwenye mtoto kuliko kuoa binti ambaye unafikiri hana mtoto, kumbe ametoa mimba 7. Unafikiria ni mama, ni dada hana watoto, kumbe ni mama mfiwa wa watoto wengi. Si bora huyu ambaye alitunza katoto kazaa anakupa ishara kwamba hata watoto wako atawatunza tazaa. Huyu aliyetoa mimba za watoto watano na muoa, watoto wako unajueje watakuwa salama? Ndio unasikia umeoa binti, unakaa naye hapo ndani, anasema hey, nafikiri nimepata ujauzito. Oh, hey, naziona dalili. Sawa. Siku moja unamkorofisha, anakuambia mimba zimeharibika. Unajiuliza zimeharibikaje? Kumbe ni kazoefu ka kutoa mimba. Ukivuruga kichwa anatoa. Si bora huyu ambaye alizaa, alijitunza, alizaa bahati mbaya, lakini amelea mtoto, maana yake hatukimuoa watoto wako wako salama. Wadada wengi mnaowaona, msifikiri ni wadada, wengi ni wamama wafiwa. Yaani wamefiwa na watoto wengi. Na wengine hata hapa naongea nasema, mchungaji umejuaje? Mimfiwa watatu. Yaani kama Mungu angekuwa anarudisha wale watu waliotoa mimba alafu vitoto vikawa vinaletwa kumtembelea mama yao, ungekuja kushangaa mtu chekechea imeongozana kuja kwa mama kumtembelea, kwamba sisi ndio wale uliotuwaisha, ndio sisi hapa tunaendelea salama huko tuliko. Wadada wangapi? Unajihesabia mwenyewe moyoni. Sasa mchungaji, form 4 moja, nilipokuja shule nani wa pili, chuo kikuu sikutaka kusoma na mimba wa tatu, hata mpaka sasa naogopa kanisa likijua wa nne. Kwa tuko na watu wanaimba kanisani humu wanalembua pambio haleluya, kumbe mbinguni watoto wanasema ushindwe na ulegee. Na ni dhambi ambazo huwezi kutubu mbele ya mume wako kumwambia mume wangu samahani, nini niliwahi. Ni ngumu. Ndio zile dhambi wadada wanatubiaga chumbani tu, hamwambii hata mchungaji wala nani, baba umeiona dhambi yangu, nikiileta mbele ya watu itanichafua, nisamehe huku huku. Amen. Maisha na nini? Na utakatifu.